Naam, msikilizaji, tunazidi kusonga mbele ikiwa tunaingia katika sehemu ya 6 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Njia ya Damu. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba anayepatikana kupitia nambari za simu 0658564341. Na hii ni sauti ya PascoTuliano. Kumbuka Simulizi Club tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube kwa jina hilo la Simulizi Club. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 6 ya riwaya hii. Baada ya kutoka kazini, huwa ana ratiba moja tu, kurejea nyumbani kwake. Kilichowahi kumrudisha nyumbani ilikuwa ni kile kile ambacho baba bora hukitimiza bila kushurutishwa. Alikuwa akiwahi kucheza na mwanaye mdogo wa miezi 7 kuelekea 8, Yosh Ndalahwa. Alitambua ni muhimu kwake kuwahi kumsaidia mke wake kwenye malezi, akizingatia kwamba mke wake hakuwa ametaka msaidizi wa kazi kwa kuwa yeye mwenyewe alikuwa hana ajira, hivyo hakuona umuhimu wa kuwa na msaidizi wa kazi ingali kila kitu kinapatikana pale ndani. Kila siku baada ya kutoka kazini huwa na ratiba moja ziada ambayo ni kupiga mazoezi, iwe nyumbani kwake au kutoka nje ya nyumba na kujumuika na wengine mtaani, kuzikata kilomita kadhaa kabla ya kurejea nyumbani na kujumuika na familia yake. Jioni moja akiwa anatoka mazoezini, alikutana na ugeni wa ajabu nyumbani kwake, ugeni ambao ulianzia nje ya geti na kuingilia nyumbani kwake. Alikuta gari mbili zenye vioo vyeusi zikiwa zimeegeshwa kando ya geti. Alipojaribu kuzidadisi, alishindwa kung'amua lolote kwa sababu milango na madirisha ya gari zote ilikuwa imefungwa. Kitu pekee alichoweza kugundua ni kuwa geti la nyumba yake lilikuwa limefunguliwa na kuachwa wazi. Alihisi vingi, lakini hakuweza kuhisi hatari yoyote kwa kuwa ni mara kadhaa amekuwa akipokea wageni tofauti tofauti nyumbani kwake, ijapokuwa mara zote wageni waliingiza gari zao ndani ya uzio na si kuziacha nje. Taratibu na kwa umakini wa kawaida akalifikia geti, akaingia na kutaka kugeuka ili afunge geti lile, lakini alijikuta akishia kuona kile ambacho hakuwa amekitarajia. Watu watatu walikuwa mbele yake na mitutu ya bunduki. Akataka kurudi nyuma ili angalau awahi kutoka nje. Nyuma yake nako akagundua kulikuwa na mtu mwingine aliyejaa vyema getini akiwa na silaha na akasindikizwa na onyo kali la kumtaka tulie tuli. Yoshi akagwaya. Mitutu ya bunduki ilimtisha, tena ilimtisha kwa kuwa ilikuwa ni mitutu ya kisasa sana ambayo ni aghalabu kuiona ikimilikiwa na watu binafsi. Kwa maana hiyo akajikuta akihisi wale waliomvamia nyumbani kwake wanaweza kuwa ni maofisa wa moja ya taasisi nyeti hapa nchini. Lakini alipojaribu kuanza na kujiuliza wapo pale kwa sababu gani, hakuweza kupata jibu la haraka, na mwisho akaamua kuacha na kuona kitakachotokea, huku akijiapiza kupambana endapo angeligundua hawakuwa na nia njema. Watekaji wake walimuongoza kuingia ndani kwake. Baada ya kuingia ndani, ndipo alipogundua wale hawakuwa askari wa taasisi yoyote aliyoijua, bali walikuwa ni wahuni ambao hakujua nia yao. Ndani ya nyumba kulikuwa na watu wengine watatu. Wawili walikuwa na mitutu, lakini mmoja hakuwa na silaha yoyote ile mikononi mwake, na alikuwa amevunja kishoka kwenye moja ya sofa. Mwonekano wa yule bwana ndio uliomfanya amini hakuwa kwenye mikono salama. Mtu yule alikuwa na sura na macho ya kuogofya, macho yaliyojaa ukatili usiofichika. Kichwa chake hakikuwa na nywele hata moja, na paji lake la uso lilikuwa limepambwa na mchoro wa jicho la mamba. Zongo ndiye aliyekuwa amekaa mbele yake na alimtembelea kwa lengo moja tu, kuichukua familia yake ambayo wakati huo ilikuwa imewekwa ulinzi mkali chumbani kwake. Karibu keti. Alikaribishwa ndani kwake na wageni wake wa ajabu. Akiwa bado amezubaa, alijikuta akipiga magoti bila kupenda baada ya jamaa waliokuwa nyuma yake kumpiga nyuma ya magoti yake. Alipigishwa magoti kibabe. Msimuumize tafadhali, Zongo alitahadharisha watu wake. Mnataka nini kwangu? Tunahitaji urafiki. Urafiki wa kudumu kama utaamua kukubaliana na sisi, lakini unaweza kuwa urafiki wa kinafiki kama utaamua kukubaliana na sisi vile vile. Hivyo utachagua mahali pa kuegemea.
Zongo alimwambia. Urafiki? Urafiki gani huo mnaohitaji ikiwa mko kwangu kwa kibabe namna hii? Kwanza ninyi ni kina nani? Sisi hatuna jina wala makazi. Hapa kwako bila kuja kwa mtindo huu, hakika hakuna kingine tungeweza kufanya, Zongo alisema. Akameza mate kidogo kisha akaendelea. Nipo hapa kukutaka unisaidie kurejesha nilichopoteza. Nimepoteza bilioni 5 kasoro na bilioni zangu hizo ziko kwenye store yenu ya uchafu. Store yangu? Store yangu haina uchafu na haina karatasi yenye kufanana na pesa. Nadhani utakuwa umekosea nyumba. Yoshi alikana kwa msisitizo na aliona wale jamani kama walikuwa wanamdhihaki. Simaanishi store ya hapa kwako, namaanisha store ya kazini kwako, kule kwenye vigorofa vifupi vilivyojificha kwenye makazi ya watu. Zongo alijibu huku akiachia tabasamu. Mimi sifanyi kazi kwenye vigorofa, nafanya kazi yangu mwenyewe kwa kuuza nguo Kariakoo. Usitake kunichekesha. Tangu lini ukawa na store Kariakoo? Anyway, ngoja nikwambie kwamba sipo hapa kwa kubahatisha. Nimekuja hapa najua kila kitu kuhusu wewe, kazi yako na familia yako pia. Lakini labda nikuonye tu, hapa unacheza na maisha ya familia yako iliyo huko chumbani. Nikikohoa tu hapa, risasi zisizo na idadi zinaishia mwilini mwa mkeo na mwanao kipenzi. Chagua, wafe au unipe ushirikiano. Zongo alitia mkwara kidogo huku akimtazama Yoshi ambaye dhahiri alionekana kuingiwa na ubaridi kwa kile alichokisikia kutoka kwa Zongo. Mkwara ulimuingia haswa. Unataka nini? Hatimaye aliuliza. Nataka uniletee mzigo mpya mliokamata juzi. Unakaribia kufika kilo 500 hivi. Huo ndio naohitaji. Zongo alibwaga shida yake. Wakati huo tabasamu hafifu likajichora usoni mwa Yoshi. Jicho lake likahamia kwa Zongo kwa mara nyingine. Kwanza ni ngumu kuvusha nusu tani kutoka idarani hadi kwenu. Hilo pekee linatosha kunifanya nisiwe tayari kufanya unalotaka. Lakini kubwa zaidi ni kwamba sitaweza kufanya mnachotaka hata kama itanilazimu kupoteza uhai wangu. Yoshi aliweka msimamo. Hauwezi kupoteza uhai, lakini watapoteza uhai watu wako wawili walioko huko chumbani, Zongo alisema kwa msisitizo. Moja kati ya kosa utakalojutia kwenye maisha yako ni kuigusa familia yangu na ukaniacha hai. Zawadi pekee utakayopaswa kujipa ni kuniua mimi kabla hujaiua familia yangu. Unalolitaka ni ngumu kutekelezeka, lakini hata ningekuwa rahisi bado nisingeweza kushiriki uhuni huo. Yoshi alikataa kwa msisitizo, na hapo ikawa ni tofauti na walivyodhani Zongo na wenzake wakati wakijadiliana. Uso wa Yoshi ulionyesha yupo tayari kwa lolote, na hilo Zongo alilitambua, na kwa uzoefu wake alikubali kwamba walifanya kosa la kimkakati, lakini aliamini ipo njia ya kumfungua yule jamaa na kuweza kukubaliana na matakwa yao. Alisimama huku akimtazama Yoshi, akapiga kite, na mara jamaa aliyekuwa nyuma ya Yoshi akamshambulia kisogoni kwa pigo moja la kitako cha bunduki na kumpasua. Uzito wa pigo lile ulimwacha Yoshi akijibwaga chini huku fahamu zake zikiwa mbali na ubongo wake. Wakati hayo yakiwa yanaendelea nyumbani kwa Yoshi, upande mwingine Jongo naye alikuwa anaendelea na mpango wake ambao wenzake walikuwa hawana habari nao. Jioni ile ilimkuta akiwa nyumbani kwa Linata, na alimkuta Linata akiwa sebuleni kwake akiwa na sigara mkononi. Uso wake ulionekana kujaa sawajiko na macho yake yalivimba na kuvilia wekundu, kuonesha lilia muda mrefu sana, au pengine kilio kilikuwa ni sehemu ya maisha yake kwa kipindi cha hivi karibuni. Nywele zake hazikuwa na afya na aliziacha pasipo kuzingatia hata kupitisha chanuo ili kuziweka sawa. Aliziacha zikiwa timtim. Nyumba yake haikuonekana kusafishwa kwa siku za karibuni, na harufu mbaya ya sigara ilikuwa imetawala kila kona. Yeye mwenyewe hakuonekana kujali kabisa kuhusu mwonekano wake na mwonekano wa nyumba yake. Hakujali kama yeye ni mwanamke na sifa ya mwanamke ni usafi. Hakujali. Unasemaje? Linata alianza kuuliza kwa sauti yake ya kukwaruza kwa sababu ya kilio cha muda mrefu. Aliuliza pasipo kumtazama aliyemuuliza. Nimeambiwa una arosto, chukua hii, Jongo alisema huku akimtupia paketi ndogo iliyokuwa na unga ndani yake. Linata aliinua uso na kutazama kile kilichokuwa kimedondoka kwenye meza yake aliyokuwa ameinamia. Akaachia tabasamu maridadi lenye kutia tumaini. Uzuri wake ulionekana dhahiri, japo afya yake haikuwa imara na alionekana kuwa mwenye sonona.
Mikono yake ikachangamka na kukikwapua kipaketi kile kama vile alikuwa ananyang'anyana na mtu mwingine. Sigara iliyokuwa vidoleni mwake hakujua hata imedondokea wapi. Alichojali ni kuchana ile paketi, kisha akamwaga unga uliokuwemo juu ya meza, akausambaza kidogo, huku akiinama zaidi pua yake ilipokuwa sawa na meza. Akabana tundu moja la pua yake kwa kidole na kuruhusu tundu iliyo wazi kunusa kiasi kikubwa cha unga. Aliporidhika akainuka huku akiwa amefumba macho na amebana pumzi. Uso wake akauelekeza juu akinyoosha mikono yake mithili ya mtu aliyeingiliwa na jini Maimuna. Yote hayo yalishuhudiwa na Jongo ambaye alikuwa akimtazama huku akitabasamu kifedhuli. Alifurahishwa na kiu aliyokuwa nayo Linata. Hii ni mali safi sana, imeniweka sawa na sasa nina amani sana. Ubarikiwe mtu uliyeniletea mzigo huu, Linata alisema huku akijifuta pua yake kwa mgongo wa kiganja chake, tabasamu kubwa likiwa usoni mwake. Nitaendelea kukupa kila siku kama mimi na wewe tutaelewana, Jongo alisema huku akikaa sawa kwenye kiti. Unataka nini? Mapenzi au? Linata aliuliza huku akiwa bado anaachia tabasamu murwa. Mwili wake ulikuwa kwenye kilele cha raha ya ajabu ambayo huwa anaipata mara moja moja sana. Alijihisi yeye ni wa pekee sana hapa duniani. Unaogopa mapenzi? Unahisi nitakuwa kama Jimmy eh? Jongo aliuliza maswali mawili mfululizo ambayo yaliyeyusha tabasamu lake na kuibua kisima cha machozi machoni mwake, machozi ambayo hayakuweza kuhimili visima vidogo vya macho, na suluhisho likawa ni kujitengenezea mifereji iliyoshusha mashavuni kuelekea chini yakiwa hayana msaada. Sija hapa kutonesha maumivu yako ya kumkumbuka Jimmy. Tafadhali jikaze na unisikilize, kwa maana sina muda mrefu wa kukaa hapa kwako, Jongo alimwambia. Mwanamke aliyenipokonya Jimmy nadhani anastahili adhabu ya moto mkubwa sana. Nikipata nafasi ya kuchochea moto huo, nitahakikisha hadi mawe yanakuwa kuni. Jimmy ni wangu peke yangu. Ona sasa ninavyoteseka hapa, yaani hata simu zangu Jimmy hapokei. Linata alilalamika huku machozi yakimwagika mithili ya mifereji ya maji bustanini. Chuki yako ni kwa Jimmy aliyekuacha au aliyekupokonya Jimmy wako? Jongo aliuliza swali la kimkakati sana. Mwanamke huyo, mwanamke ndiye chanzo cha yote haya. Yaani Jimmy kaniharibu, kaharibu maisha yangu, eti leo ni mwache kirahisi tu? Linata alijibu, na Jongo akajua chuki kubwa ya Linata ni kwa mwanamke aliye katika mahusiano na Jimmy. Hicho ndicho alichokihitaji na ndicho kilichokuwa kimempeleka pale. Akatabasamu kwa ushindi. Mimi namjua huyo mwanamke, Jongo alisema na kuiacha kauli yake ile. Anaitwa nani? Yuko wapi huyo mwanamke? Linata alisema huku akiwa wima mbele ya Jongo. Alihema juu juu mithili ya mtu aliyekimbizwa na vibaka. Anaitwa Miranda, anamiliki kampuni ya usafirishaji, Jongo alimwambia huku akimalizia kwa kumtaja na kumtajia mahali ilipokuwa ofisi ya Miranda. Na kwenda huko sasa hivi nikamuoneshe nini maana ya nidhamu, Linata alisema huku akianza kupiga hatua kuelekea mlangoni. Hebu tulia kwanza. Sasa hivi ni saa 1 jioni na hakuna ofisi inayokuwa wazi, na hata ikiwa wazi bosi hawezi kuwa sehemu ya wafanyakazi hao. Unahitaji kuwa mtulivu hadi kesho, Jongo alimtuliza huku na yeye akiinuka kwenye kiti na kumshika mkono mwenyeji wake, akamwongoza kuelekea nje bila kujali kama Linata alikuwa mchafu na alihitaji kukumbushwa kujisafisha. Jongo aliondoka naye. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 6 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Njia ya Damu. Riwaya hii imeandikwa na Bahati Mwamba, anayepatikana kupitia nambari ya simu 0658564341. Na hii ni sauti ya PascoTuliano. Na kukumbusha, bado tupo ndani ya Simulizi Club, tunaendelea kusonga mbele. Tukutane katika sehemu ya 7 ya riwaya hii.